Ni miaka 23 sasa bila ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mpiganaji wa taifa la Tanzania kutoka Tanganyika na mkombozi wa bara la Afrika kwa ujumla, ambaye alisaidia nchi mbalimbali kuweza kupata uhuru. Kifo chake siku kama ya leo tarehe 14 Oktoba 1999. Watanzania tunakumbuka mengi sana kutoka kwa kiongozi huyu na shujaa huyu kuwahi kutokea hapa nchini. Miongoni mwa vitu ambavyo tunavikumbuka sana ni pamoja na falsafa zake za kuunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja, pamoja na kuwafanya Watanzania kutokubaguana. Alipinga sana rushwa pia, ikiwa ni sehemu ambayo ilikuwa inachochea na kuleta kikwazo cha maendeleo katika taifa. Leo tupo hapa katika eneo la Nyerere Square jijini Dodoma, eneo ambalo linatumika kama sehemu ya kumbukizi ya shujaa huyu, ambapo imewekwa sanamu na watu mbalimbali eneo hili hutumia kama sehemu ya kuja kupumzika pamoja na kupiga picha kama sehemu ya kumbukizi kupitia sanamu hii ambayo imewekwa kiashiria cha shujaa huyu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa leo tumekuandalia nini kutokea hapa kwenye kumbukizi yake? Mimi ni Emmanuel Charles, nipo na wenzangu Fadhili Komba pamoja na Deborah Mnisi. Mazuri yanakujia.
Kifo cha Mwalimu Nyerere kilileta simanzi sana katika nchi ya Tanzania. Watu walikuwa, yani siku hiyo ilivyotangazwa nchi nzima ilizizima.
Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilayani Musoma, mkoani Mara, Tanzania, wakati ule Tanganyika. Alikuwa mmoja kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, shujaa wa Afrika, mpambanaji aliyevuja jasho na damu katika kupigania uhuru wa kisiwa cha amani, si kingine ni Tanzania, kipindi hicho ikiitwa Tanganyika. Shujaa huyu aliyekuwa na ushawishi mkubwa pamoja na maono, na kupitia maono yake akaona mbali kiasi cha kuimarisha umoja na mshikamano pamoja na kukemea umaskini, siyo Tanzania bara wala visiwani, wote aliwaona kama watoto wa baba mmoja, mithili ya kuku anayelinda vifaranga vyake dhidi ya adui mwewe. Na adui aliyekuwepo Tanganyika si mwingine bali ni ukoloni. Hii ilimuumiza sana Mwalimu Nyerere ambaye alitamani nchi ijisimamie yenyewe na kubaki kuwa huru, na maono hayo yalifanikiwa kwa 100%. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni makala fupi inayomuhusu rais wa kwanza wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Imeandaliwa na Emmanuel Charles, inasomwa nami Fadhili Komba kwa kushirikiana vizuri kabisa na Debola Munisi. Mwalimu Nyerere alipokuwa mtoto alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule huku akitembea kilomita 30 kutoka Butiama hadi Musoma. Mapadri waliona akili yake kubwa, ndipo waliamua kumsaidia kusomea ualimu huko Makerere, Kampala, Uganda, kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Historia yake kielimu. Utawala wa kikoloni wa Uingereza ulihimiza elimu ya wana wa machifu, ukiamini kwamba hii ingesaidia kuendeleza mfumo wa machifu na kuzuia maendeleo ya wasomi wa kiasili walioelimika ambao wangeweza kupigania utawala wa kikoloni. Kwa msukumo wa baba yake, Nyerere alianza elimu katika shule ya utawala ya wenyeji huko Mwisenge, Musoma mnamo Februari mwaka 1934, karibu kilomita 35 kutoka nyumbani kwake. Hii ilimweka katika nafasi ya upendeleo. Wengi wa rika lake huko Butiama hawakuweza kumudu elimu ya msingi. Elimu yake ilikuwa katika Kiswahili, lugha ambayo alipaswa kujifunza akiwa huko. Nyerere alifaulu vizuri shuleni. Baada ya miezi 6, matokeo yake ya mtihani yalikuwa hivi kwamba aliruhusiwa kuruka daraja. Aliepuka shughuli za michezo na alipendelea kusoma katika bweni lake wakati wa mapumziko. Mnamo Oktoba mwaka 1941, Nyerere alimaliza elimu yake ya sekondari na kuamua kusoma katika chuo cha Makerere katika jiji la Kampala nchini Uganda. Mnamo Januari 1943 mpaka mwaka 1945 alisoma huko Makerere.
Alisoma pamoja na wanafunzi wengi wa Afrika Mashariki waliokuwa na talanta nyingi zaidi. Akiwa Makerere alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia alijihusisha na tawi la Tanganyika African Association TAA, hali ambayo alianza kuonesha nia yake ya kisiasa na jinsi ambavyo angeweza kuikomboa Tanganyika. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu alirudi Tabora akifundisha shule ya St. Mary's. Mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh, Uskoti, Ufalme wa Muungano. Akapata masters ya masuala ya historia na uchumi. Alikuwa Mtanganyika wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanganyika. Aliporejea kutoka masomoni, alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyopo karibu na Dar es Salaam. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TAA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alibadilisha jina la chama cha TAA kwenda chama cha Tanganyika African National Union TANU, ambacho pia kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kikawa tayari chama cha kisiasa kinachoongoza nchini Tanganyika. Uwezo wa Nyerere ulishtua viongozi wa kikoloni, akalazimika kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akijisemea kuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzulu ualimu na kuzunguka nchi nzima ya Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta umoja katika kupigania uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika Trusteeship Council na Fourth Committee ya Umoja wa Mataifa UN huko New York.
Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila, wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine? Katika nchi ya watu wazima kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya tu, mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Tiama wale anakaa. Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila. Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi vya watu 27 milioni, mnazungumza makabila, mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila. Lakini tumeanza kuzungumza ukabila. Tunataka mtuchagulie mtu ambaye anajua kwamba huko ni upumbavu na ni hatari huko. Hatuwezi lugha ya ukabila hatuwezi kuzungumza.
Uwezo wake wa kuongea na wa kuunganisha watu ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji damu.
Ushirikiano mzuri alionyesha aliyekuwa gavana wakati huo Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mnamo mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 Disemba mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru. Mwaka mmoja baadaye akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kutengeneza Tanzania mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yapo mengi ya kuendelea kumkumbuka. Mwalimu Nyerere ni miongoni mwa viongozi wa Afrika ambao wameacha madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda mrefu, akiwa bado anapendwa na wananchi walio wengi katika nchi. Alipostaafu urais mwaka 1985, alirudi kijijini kwake Butiama ambapo aliendelea na shughuli za kilimo. Hata hivyo, aliendelea kuwa na mchango mkubwa katika siasa ya Tanzania hadi kifo chake. Mwalimu Nyerere ni kiongozi ambaye falsafa, hekima na busara zake zinaishi mpaka sasa. Huyu ni mwasisi mpiganaji aliyeacha alama kubwa na mfano wa kuigwa kwa bara la Afrika kwa ujumla. Kati ya mafanikio makubwa ya Nyerere kuna kujenga umoja wa taifa kati ya watu na makabila na dini tofauti tofauti, na hivyo kudumisha amani ya muda mrefu tofauti na hali ya nchi jirani iliyofanya Tanzania iitwe kisiwa cha amani. Pia anakumbukwa kwa kustawisha utamaduni wa Kiafrika pamoja na lugha ya Kiswahili, kushinda ubaguzi wa rangi, kutetea usalama wa taifa katika vita dhidi ya mvamizi Idi Amin wa Uganda. Mwalimu Nyerere, mbali na kuipigania Tanganyika peke yake, hakusita hata mara moja kusaidia kuyakomboa mataifa mengine yaliyokuwa yakiumizwa na tawala za kikoloni, ambapo alisaidia kutoa mchango kwa vyama vya ukombozi vya nchi za kusini mwa Afrika kama vile Zimbabwe iliyokuwa na chama cha ZANU, Afrika Kusini ANC na PAC, Namibia iliyokuwa na chama cha SWAPO, Angola MPLA na Msumbiji Frelimo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni miongoni mwa viongozi wachache waadilifu waliokwepa kujilimbikizia mali pamoja na kutawala kwa miaka zaidi ya 20. Ni miaka 23 mpaka sasa pasi na Mwalimu Nyerere. Bado anaendelea kuishi mioyoni mwa Tanzania kwa falsafa zake. Miongoni mwa falsafa alisisitiza mambo mengi kuanzia masuala ya kiuchumi, kisiasa na dini. Alisikika akisema mambo haya ya kuchochea chuki za dini yakianza na tukiapa nafasi hayana smile, na ikifika wakati yakashika kasi hakuna wa kuzuia. Ujinga, maradhi na umasikini. Mwalimu Nyerere alisisitiza juu ya mambo haya makuu matatu, na aliongeza pia kama Tanganyika na baadaye Tanzania itafanikiwa kuyamaliza, basi itakuwa miongoni mwa nchi itakayoendelea zaidi duniani. Katika suala la uongozi, maadili ya uongozi ni jambo aliloliweka mbele sana. Miongoni mwao ni viongozi ambao wanaweza kukidhi matarajio ya Watanzania. Je, Watanzania wanamwenzi vipi shujaa huyu?
Mimi kwa majina naitwa Ali Hassan Omari, ni mwenyeji wa hapa hapa Dodoma. Ni kweli wakati baba wa taifa yuhai katika kipindi chake aliweza kutusaidia mambo mengi, kuanzia kupigania uhuru, na baada ya uhuru mambo mengine akaendelea nayo ya kukuza uchumi, kuwaunganisha Watanganyika kipindi kile kuwa kitu kimoja, hasa kulingana na yale makabila ambayo tulikuwa nayo karibu 121 hivi. Sasa alitumia lugha moja tu ya Kiswahili kuwaunganisha ili kuwa na taifa moja ambalo watu wanakuwa na mahusiano ya karibu.
Kwa hiyo ule ubaguzi kwamba mi kabila fulani, yule alikuwa anapiga sana vita. Wote alitaka wawe watu wamoja, yani wawe na ushirikiano mmoja. Mambo mengine kiuchumi pia alipigania maisha ya watu yakawa ya kawaida, sio yale ya kuumiza sana watu. Kwa kweli alifanya mambo mengi, ikiwa ni pamoja na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na pia hata kupeleka kule wanajeshi Msumbiji mpaka kule Afrika ya Kusini kwa kina Mandela kule. Kwa hiyo lengo kubwa ilikuwa hata kuiunganisha Afrika iwe kitu kimoja, lakini bahati mbaya ndio hivyo, akashindwa kuishi kulingana na mahitaji ya Mwenyezi Mungu, akawa amemchukua. Lakini alifanya mambo makubwa sana. Zaidi ni ushirikiano wa wananchi kwa wananchi, ushirikiano wa kimataifa. Hayo ndo mambo alikuwa anayapigania sana sana hayati baba wa taifa. Haya.
Naitwa Pili Ali na mwenyeji wa Morogoro. Naweza kumuelezea Mwalimu kama kwanza ni mwasisi wa taifa letu na ni rais wa kwanza wa Tanzania. Enzi hizo kwanza ilikuwa ikiitwa Tanganyika mpaka ilipokuja kuwa Tanzania kwa muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Mwalimu Nyerere mimi ninavyomfahamu ni alikuwa kwanza mchapakazi, alikuwa rais ambaye alikuwa anaipenda nchi yake kwa dhati. Alifanya mambo mengi sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Mwalimu Nyerere anasifika kwa katika kabisa umoja huu wa mataifa, alikuwa ni kiunganishi kwa kweli, na ni mtu ambaye alikuwa amejitahidi sana kuleta uhuru katika mataifa ambayo yalikuwa bado yanatawaliwa kwa kipindi hicho, especially Afrika ya Kusini, hapo Msumbiji na nchi zinginezo za Afrika. Alileta muungano wa Afrika. Kwa anapenda sana kukutanisha Waafrika wa kitu kimoja. Kifo cha Mwalimu Nyerere kilileta simanzi sana katika nchi ya Tanzania. Watu walikuwa, yani siku hiyo ilivyotangazwa nchi nzima ilizizima. Watu walikuwa wana huzuni sana kwa sababu yani walikuwa wamempoteza rais wao ambao walikuwa ndo kiunganishi cha hizi mambo yote ya ujamaa, kujitegemea na mambo mengine mengi ambayo yanahusu nchi. Iliwaacha Watanzania katika butwaa kubwa kwa sababu ilikuwa kama ni kitu cha kustusha kwa kweli na cha huzuni, kwa sababu kweli Watanzania walimpenda rais wao. Japokuwa alikuwa na umri mkubwa, lakini walimpenda, yani walipenda hata waendelee kuishi miaka na miaka. Falsafa alikuwa nazo nyingi kweli, lakini mojawapo ni ujamaa na kujitegemea, kuondoa ujinga, umaskini na maradhi. Alafu kuna kitu kingine ambacho alikuwa anasisitiza sana, kila mtu aweze kufanya kazi kwa bidii ili kujikwamua katika hali ya uchumi kwa mtu mmoja mmoja na watu. Pia kulikuwa na vikundi vya kilimo, walikuwa wanalima pamoja na wafuga pamoja, halikadhalika na mambo mengine.
Hali ilikuwaje wakati kifo chake kinatangazwa?
Kifo cha Mwalimu Nyerere kilileta simanzi sana katika nchi ya Tanzania. Watu walikuwa, yani siku hiyo ilivyotangazwa nchi nzima ilizizima.
Watanzania tunaendelea kumkumbuka na kumwenzi vyema kabisa. Hili halijawahi kuachwa kusisitizwa na viongozi wa nchi juu ya kuziishi falsafa zake.
Nami nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote kuendeleza kuwaenzi wazee wetu hawa, kumwenzi baba wa taifa kwa kupinga vitendo vya ufisadi, rushwa, chuki, dharau, kuenzi umoja na mshikamano na utu wetu, na kuchapa kazi kwa bidii kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, tukiwa katika hadhara hii tumesikia historia ya Mwenge wa Uhuru iliyoelezwa vizuri na Waziri Ndalichako. Tumeelezwa falsafa ya Mwalimu Nyerere na dhana ya Mwenge wa Uhuru Hadi kufikia kupatikana kwa maneno ambayo yalitujenga Watanzania kwa imani na itikadi iliyozaa uzalendo wa kweli. Maneno hayo yamekuwa kichocheo kikubwa katika kuhamasisha maendeleo, uzalendo, umoja, mshikamano na kudumisha amani ndani na nje ya taifa letu. Naomba nami mniruhusu kuyanukuu maneno hayo. Yanasema, sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro. Umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali palipojaa dharau. Mwisho wa kunukuu. Kama taifa tunatakiwa kuendelea kuienzi falsafa hii kwa vitendo na kuifanya kuwa endelevu kwa vizazi vijavyo.
Makala hii imeandaliwa na Emmanuel Charles, niliyekusimulia langu jina Debora binti wa Munisi, kwa kushirikiana naye Fadhili Komba. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kuwa kwanza kupata taarifa zetu.